Mataifa zaidi ya 100 ulimwenguni yameahidi kusitisha uharibifu wa misitu kufikia mwaka 2030. Katika kongamano linaloendelea nchini Scotland, viongozi wa mataifa hayo akiwemo Rais Uhuru Kenyatta wamejadili masala yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Kwa sasa Kenya haijafikia azimio lake la kuwa na asilimia 10 ya misitu kutokana na ukataji miti misituni kiholela.
Katika kipindi cha miaka 6 iliyopita, nyuzi joto duniani zimeonekana kupanda kufuatia uharibifu wa misitu. Athari yake imedhihirika katika mataifa tofauti ikiwemo Kenya.
Extreme weather events, including floods and droughts, lead to losses of between 3 and 5% of our GDP annually. Further, they aggravate food insecurity and trigger divisive intra-community and inter-country competition for resources.
Na mti mmoja unaweza kupatia binadamu hewa hadi ile wakati umezaliwa hadi umekufa, mti mmoja. Kwa hivyo ukata mti mmoja upande mwingine mdogo, huyu mti mdogo hauwezi kulinganisha na mti mzima.
Kongamano la COP26 linaloendelea nchini Scotland likilenga kuweka mikakati ya kupunguza uharibifu wa misitu na kuzuia madhara ya tabia nchi kufikia mwaka 2030. Serikali ya Kenya hata hivyo ikihimizwa kupunguza ushuru wa kawi.
Kwa hivyo serikali izingatie vile ambavyo itapunguza ile tunasema ni tax kwa LPG gas, ili watu waweze kutumia LPG gas ambayo ni renewable energy, na pia watoe tax kwa mambo kama vile solar, mambo kama vile renewable energy, na pia nimeona biogas. Kuna watu wengi wako na ng'ombe nyumbani, ile kinyesi ya ng'ombe unaweza kuitumia kwa njia mbadala.
We would like to see a quantum increase in climate finance. 2 times in a row, developing countries have been promised US dollars 100 billion per year, but this has yet to be delivered. Today, once again, yet another pledge of 2023.
Kauli ya rais ikiungwa mkono na viongozi wengine waliokongamana mjini Glasgow, wakizungumzia mikakati ya kupunguza kiwango cha joto kinachozidi kupanda ulimwenguni na kusababisha mamilioni ya watu kukosa chakula kwa mimea kukauka. Kazogunga, Runinga ya Citizen.